Jambo TV. Na leo ni Disemba 31 mwaka wa 2024. Tuko hapa kwa ajili ya kucount saa chache kuelekea mwaka wa 2025. Tuna kila sababu ya kuendelea kushukuru kwa yale yote makubwa ambayo tumefanya kwa pamoja kwa mwaka huu na kutakia kila laheri kwa mwaka wa 2025. Lakini Jambo TV kama taasisi ya kihabari bado hatuwezi kwenda likizo ama hatuwezi kwenda sikukuu. Wakati wote tuna kila sababu ya kukupa taarifa ambazo tuko nazo katika nyanja mbalimbali: siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa na burudani. Leo nataka nikurudishe nyuma kidogo. Ndiyo, nitakuja kukuambia baadaye kwa nini nimeamua kukurudisha nyuma. Na kurejesha nyuma kwa mtu mmoja maarufu sana katika siasa za Tanzania. Nazungumzia marehemu Chacha Zakayo Wangwe. Marehemu Chacha Zakayo Wangwe yeye alizaliwa mnamo Julai 15 mwaka 1956 na alifariki dunia mnamo Julai 27 mwaka 2008. Na wakati anafariki dunia yeye alikuwa mbunge katika jimbo la Tarime kule mkoani Mara, na alikuwa mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho ni chama kikuu cha upinzani hapa nchini. Stori yangu haipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia kwa undani kuhusiana na kifo na maisha yake na vitu vingine kama hivyo. Niko hapa kwa ajili ya kukumbusha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ndio msingi wa hoja yangu. Kumekuwa na mengi ambayo yanaendelea na hasa vita ya mafahali wawili ambayo inaendelea hasa katika mchakato wa uchaguzi ambao utafanyika mnamo Januari 21 mwaka 2025, ambako mkutano mkuu utafanyika na viongozi mbalimbali wa kitaifa wachaguliwa. Hii ikitanguliwa na ile mikutano ya baraza kwa maana ya Januari 13 ambako baraza la vijana pamoja na wazee watafanya uchaguzi wao kwa maana Bavicha na Bazecha, lakini pia Januari 16 ambako Bawacha pia kwa maana baraza la wanawake nao watafanya uchaguzi wao. Lakini mkutano mkuu utakuwa ni Januari 21 ambapo viongozi mbalimbali wa kitaifa kwa maana wajumbe wa kamati kuu watachaguliwa hapo, wakiwemo nafasi kubwa pamoja yote ni nafasi za makamu wawili kwa maana ya Tanzania bara na Zanzibar, lakini pia pamoja na mwenyekiti wa chama hicho taifa. Sasa hapo ndiko kwenye hoja. Mpaka sasa tayari watu wanne inaeleweka kwamba wameshachukua fomu. Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Tanzania bara kwa sasa wa Chadema, Freeman Aikaeli Mbowe mwenyekiti wa sasa, maana anatetea kiti chake akiwa yuko madarakani kwa takriban miaka 21, lakini Mapunda Romanus ambaye naye pia anahitaji kukalia kiti hicho kwa mara ya kwanza, lakini bila kumsahau pia Odero Charles Odero. Yeyote kati ya hao wanne ama mtu mwingine anaweza akajitokeza kuchukua fomu, maana mpaka Januari 5 ndo mchakato wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu utakuwa unafika tamati rasmi. Hoja yangu haiko hapo. Hoja yangu ni mnyukano wa makundi mawili yanayochukua nafasi, upande wa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na upande wa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Mengi yanazungumzwa, mengi sana yanasemwa, inafika hatua mpaka kuna nyakati kuna kauli zinatolewa, unasema hii na hii nayo iko hivi, ni kama kuna kudhalilishana na vitu vingine kama hivyo. Hivi karibuni nimemsikiliza kwa makini sana baadhi ya wachambuzi wa masuala ya siasa, wengi wakijaribu kugusia kwamba huenda inawezekana Tundu Antipas Mughwai Lissu asiwe ndani ya Chadema kama atashindwa uchaguzi wa mwakani. Hayo ni maoni ya watu, ingawa mwenyewe mara kadhaa na timu yake wamekanusha kwamba katu hawataondoka ndani ya Chadema. Wako ambao wameenda mbali zaidi wakasema imekuwa ni desturi, baadhi ya watu kadhaa ambao wamekuwa wakikusudia nafasi hiyo wamekuwa wakiingia katika mtifuano mkubwa sana, na iko rumors ambazo kimsingi bado tutaendelea kusema kama ni rumors kwamba ni kama kumekuwa na tabia ambavyo si vya kiungwana sana kutoka kwa mwenyekiti aliyeko madarakani Freeman Aikaeli Mbowe. Madai hayo na tuhuma hizo zimetolewa na watu wa kada tofauti. Tundu Lissu sasa amekuwa akiendelea kushusha tuhuma hizo za kutosha, lakini huko nyuma bila shaka unafahamu watu kama kina Dr. Kitila Mkumbo, kipindi hicho alikuwa anafahamika kama Dr., sasa hivi ni profesa, Zitto Zuberi Kabwe, unakumbuka sakata lao lilipokuwa. Lakini nataka nikujuze sakata la Chacha Zakayo Wangwe. Chacha Zakayo Wangwe aliingia katika sintofahamu hiyo, na aliingia katika sintofahamu hiyo katika nyakati ambazo alikusudia kutaka wenyekiti wa Chadema. Kwa wale ambao wanafuatilia siasa za upinzani na siasa za Tanzania kwa jumla yake watakuwa wanakumbuka sana historia yake, na hata kifo chake ni moja ya vifo ambavyo vilitengeneza maswali mengi sana. Ni maswali mengi kweli kweli, na nikisema na maswali mengi Namaanisha ni maswali mengi kwelikweli, na ukitazama kwenye mazingira ya kawaida, sitaki kwenda huko, lakini ukitazama kwenye mazingira ya kawaida, wapo ambao waliokuwa wamehusishanisha kwamba kifo chake pengine kwa namna moja ama nyingine kinawezekana ikawa kinahusishwa na siasa zilizokuwa zinaendelea ndani ya Chadema, lakini ukweli ni ajali ya gari ambayo iliyokuwa imegharimu maisha yake. Sasa kwa mwaka 2021, kwa wale ambao mtakuwa mnakumbuka, gazeti kongwe kabisa la Mwananchi lilichapisha taarifa ambayo ilikuwa inamuhusu pia mjane wa Chacha Wangwe ambaye anaitwa Ghati yeye. Sasa ilikuwa ni miaka 10 baada ya kifo cha mumewe, ambako mjane huyo aliiomba serikali kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo cha mumewe ili haki iweze kutendeka. Na akihojiwa na gazeti la Mwananchi kule mkoani Mara, alisema wakati wa ziara ya mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya UVCCM Kheri James kipindi kile, mjane huyo alisema anaamini kifo cha mumewe hakikutokana na ajali ya kawaida bali kilipangwa na baadhi ya watu. Ghati alitaja majina ya mawili ya viongozi wa Chadema akiwatuhumu kuhusika na kupanga njama za kifo hicho kwa sababu za kisiasa. Nikimnukuu kipindi kile, gazeti la Mwananchi liliandika mafuatayo, aliandika ya kwamba ninayo imani kubwa kuwa serikali chini ya uongozi wa Rais John Magufuli kipindi kile sasa inaweza kufanya uchunguzi na kubaini kifo cha mume wangu ambacho kilikuwa na utata mkubwa. Mjane huyo mwenye watoto 6 alisema baada ya kijana wake mkubwa Chacha Zakayo aliyekuwa diwani wa Turwa wilaya ya Tarime kupitia Chadema kujivua wadhifa huo na kuhamia CCM siku za hivi karibuni, kwa maana ya kipindi hicho sasa kumezuka maneno mengi dhidi ya familia hiyo kukisaliti chama hicho ile hali kimemhudumia kwa muda mrefu. Unaweza kupata picha. Alisema madai hayo sio sahihi na kwamba tangu mume wake afariki dunia alihangaika na watoto wake peke yake bila msaada wa chama kama inavyodaiwa, huku akiwataka wanaodai kumsaidia kupeleka ushahidi. Chacha Wangwe, utakumbuka Chacha Zakayo Wangwe, yeye alifariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea katika eneo la Panda Mbili wilayani Kongwa mkoani Dodoma Julai 28 mwaka 2008, akikuwa akitokea Dodoma kuelekea jijini Dar es Salaam ambako alikokuwa akihudhuria vikao vya bunge. Kufuatia ajali hiyo, dereva wake Deus Maria alishikiliwa na kushtakiwa na hatimaye kuhukumiwa kifungo cha miaka 3 jela baada ya kupatikana na hatia kwa kuendesha gari kwa mwendo kasi na kusababisha kifo na kosa la kuendesha gari bila leseni. Hata hivyo, hukumu hiyo ilitenguliwa baada ya Maria kukata rufaa baadaye. Sasa kulikuwa na mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na hile, lakini ajenda yangu ni nini? Nikitaka nikupe taswira ya sintofahamu ambayo mpaka kesho wengi wanajiuliza kuhusiana na kifo cha marehemu Chacha Zakayo Wangwe. Sasa kabla ya kifo chake na wakati alipokuwa kwenye action ya tifua tifua kati yake na chama chake, kipindi kile ambako ilidaiwa kwamba alikuwa na dhamira ya dhati kabisa ya kutaka wenyekiti wa Chadema. Mwisho wa siku milinge milinge ndani ya Chadema wakati ule yeye akiwa makamu mwenyekiti sasa wa Chadema Tanzania bara, lakini wakati huo pia Mbowe akiwa mwenyekiti taifa na Dr. Wilbrod Slaa yeye alikuwa ndio katibu mkuu wa Chadema kipindi kile, na wakati huo huo Zitto Zuberi Kabwe yeye ndo alikuwa naibu katibu mkuu wa Chadema kwa upande wa Tanzania bara. Ni nyuma kidogo na kurejesha huko. Sasa katika waraka ambao Chacha Wangwe aliuandika ambao unaishi mpaka sasa, nataka nikusomea alichokuwa amekiandika kipindi kile. Alisema utangulizi. Jumamosi Juni 28 mwaka huu, wajumbe kadhaa wa kamati kuu ya Chadema walidai kuwa wamesitisha umakamu wangu mwenyekiti wangu katika kikao kilichofanyika mjini Dodoma siku hiyo. Kesho yake mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe akaitisha mkutano wa waandishi wa habari na kutaja sababu za kunisimamisha uongozi. Inatosha tu kusema kuwa sababu zote alizotoa ni za uzushi, kama ile inayodai kuwa mimi navujisha siri za chama kwa viongozi wa CCM bila hata kutaja siri hizo au kusema nimezitoa lini, wapi na kwa kiongozi yupi. Kikao hicho kinachosemekana kunisimamisha uongozi kilikuwa na wajumbe 31 ambao takriban nusu hawakuwa na uhalali wa kupiga kura, kinyume cha katiba na kanuni za Chadema, kwa vile walikuwa wameandaliwa kwa kazi hiyo. Wajumbe 7 walikataa kushiriki njama hizo. Kufuatia jaribio hilo la kunivua uongozi kutokubalika kwa wanachama walio wengi wa Chadema, mwenyekiti Mbowe na wafuasi wake wameendelea kuhaha kwa kuongeza sababu nyingine mbalimbali ili kuhalalisha njama zao. Sasa hivi wameingia hatua ya kuwashawishi wanachama wa Tarime eti wanifukuze wanachama kwa kuzingatia katiba, kanuni na taratibu za Chadema. Nilichokifanya mimi baada ya kubaini njama zao ni kukata rufaa kwa baraza kuu la chama kupinga upotoshaji unaofanywa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mbowe anayeonekana kutaka kuendesha chama kinyume na matarajio ya wanachama walio wengi. Hivyo basi, zipo habari za uhakika kuwa kikao hicho cha baraza kuu hakitaitishwa ama kabisa au kitacheleweshwa kwa makusudi kwa visingizio mbalimbali ikiwemo kutokuwa na fedha za kukidhi gharama za kikao hicho. Naomba nikiri kuwa nimekerwa sana na mtiririko mzima wa sakata hili linalozua mgogoro unaokiyumbisha chama. Ukweli ni kwamba mimi niligombea umakamu mwenyekiti nikiwa na ajenda ya kufufua uhai wa chama kwa kukaripia vitendo visivyostahili katika kuendesha chama. Ajenda yangu haijabadilika. Yote niliyoyasema wakati nagombea nafasi hii yanafahamika kwa wanachadema wote. Aliandika wakati huu marehemu Chacha Zakayo Wangwe. Waraka huo aliendelea kuandika kwamba walikuwepo waliolalamikia na waliokuwepo walioyapongeza matamshi yangu hayo. Mwisho wa yote, wanachadema waliridhika kuwa ajenda yangu ilikuwa sahihi na hivyo wakanichagua kuwa makamu mwenyekiti. Hivyo basi, hata kama ni kweli kuwa ulikuwepo mvutano wakati wa kampeni ile, lakini hilo ni jambo la kawaida katika uchaguzi. Nijuavyo mimi, hayo yalitakiwa yawe si ndwele, nasi tugange yajayo, kwani wanachama walikwisha fanya uamuzi halali kupitia kura zao. Baada ya kuingia kwenye wadhifa wa makamu mwenyekiti taifa, nilifanikiwa kuzungumza na Mheshimiwa Mbowe kuhusu mambo hususan yale niliyoyapigania wakati wa kinyang'anyiro kile na kumuomba tukae chini na kutafuta jinsi ya kufanikisha azma hiyo. Ni imani yangu kuwa waraka huu utawasaidia wanachadema wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla kuelewa vizuri ukweli wa mambo niliyoyapigania kabla ya kuwa makamu mwenyekiti na ninayoyaendelea kuyasimamia hivi sasa nikiwa makamu mwenyekiti na inshallah nitakayoyatekeleza baada ya kama taifa mwenyekiti wa Chadema. Na mnaelewa hapo sasa, wakati huo sasa anataka mwenyekiti sasa wa Chadema. Kimsingi mambo tunayoyatofautiana na Mheshimiwa Mbowe ni kama yafuatayo. Marehemu Chacha Zakayo Wangwe aliandika mambo ambayo yeye alikuwa anaona wakati huo alikuwa anatofautiana na Mheshimiwa Freeman Mbowe. Matumizi ya ruzuku. Chadema hupata ruzuku ya shilingi milioni 66 kwa mwezi. Mimi nasema si haba. Sasa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kipindi hicho, ieleweke. Sasa hivi ni almost karibu milioni 100 na ushia inakimbilia 200. Kwa kipindi hicho ilikuwa ni milioni 66. Mimi nasema si haba, hasa tukizingatia chama kilikotoka. Naamini kuwa kiasi hiki cha fedha kikisimamiwa vizuri kinaweza kukirahisishia chama kujieneza katika ngazi zote toka tawi, wilaya, mkoa na taifa. Si kweli kwamba matatizo yote yatamalizwa na fedha hizi, lakini basi hata ofisi za chama zinaweza kuwa hai nchi nzima, kitu ambacho kwa sasa hakipo. Mahesabu yanaonyesha kuwa mtaji wa 100,000 kwa wilaya moja nchini inatosha. Hivyo kwa wilaya 126 kwa mwezi, kwa maana ya kipindi hicho sasa kabla wilaya hazijaongezeka, jumla yake ni shilingi milioni 12. Yaani ni milioni 12 na takriban 600,000 hivi zinahitajika. Kwa maana ya wilaya 126 akazidisha mara 100,000, na kila wilaya inapata ni kama milioni 12. Hata tukisema tupeleke kiasi hicho kwa kila jimbo la uchaguzi, jumla yake itakuwa ni milioni 23, kwa maana ya majimbo 213 ya uchaguzi, akazidisha mara kwa maana 213 ya uchaguzi kwa kipindi hicho, akazidisha mara 100,000 akapata milioni 23. Mheshimiwa Mbowe anasema hizo ni pesa nyingi sana kwa uimarishaji wa chama. Mimi nasema hapana, kiwango hiki cha kwa kila wilaya au jimbo la uchaguzi ni mwafaka, kwani haba na haba hujaza kibaba. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mbowe na wafuasi wake hawatastaajabu kuwa kati ya shilingi milioni 374 144,044.40 zilizopatikana kama ruzuku kati ya Januari 1 na Juni 30, 2008, shilingi milioni 350 zilitumika makao makuu ya Chadema na shilingi milioni 25 tu ndizo zilikwenda wilayani kuimarisha chama. Mimi naona mgao huu unayatukuza makao makuu ya Chadema isivyostahili, wakati huo huo ukidhalilisha chama nchi nzima. Marehemu Chacha Zakayo Wangwe kwenye waraka wake aliandika pia yafuatayo. Anasema madeni ya uchaguzi. Kufuatia uchaguzi mkuu wa mwaka 2005, Mheshimiwa Mbowe alitufahamisha wanachama kuwa alikuwa anakidai chama takribani dola za Marekani 181,949.00 ambao ni sawa na shilingi milioni 218,338,546 kwa kipindi hicho. Sasa mpaka sasa chama kimekwisha mlipa shilingi milioni 175 baada ya kupata wadhifa wa makamu mwenyekiti na kuzingatia takwimu zionekanazo hapo awali kama kulinganisha matumizi ya fedha wilayani na makao makuu. Niliamua kumshauri Mbowe asitishe kujilipa deni kutokana na fedha za ruzuku, kwani siamini kuwa kulipa madeni yaliyopita kunaendana na utaratibu wa usimamizi wa fedha za ruzuku kwa vyama vya siasa toka serikalini.
Mheshimiwa Mbowe alichachamaa na ndipo nilipomshauri kuwa kama ni hivyo basi atuthibitishie pesa hizo anazodai alikikopesha chama ziliingia kwenye akaunti gani ya Chadema, kupitia hundi ipi na lini. Nilimwomba pia kutaja ni kikao gani cha chama kiliidhinisha matumizi ya fedha hizo, kwani kama hakuna ushahidi wa maidhinisho hayo ni dhahiri kuwa matumizi hayo hayakudhibitiwa na chama, na kwa mantiki hiyo kuyafanya kuwa matumizi binafsi ya Mheshimiwa Mbowe. Vile vile nilimueleza kuwa matumizi ya fedha hizo alizodai alikopesha chama yalikuwa yakinuka harufu ya ufisadi. Stakabadhi zote kuhusiana na matumizi hayo zilionyesha kuwa gharama za aidha ununuzi na au kukodishaji wa vifaa hivyo hazikutofautiana na viwango wanavyolipishwa watalii kwa huduma kama hizo, kwa maana ya gharama ya juu sana. Na kwa kuwa hata baada ya kuwa Mheshimiwa Mbowe amekwisha lipwa zaidi ya nusu ya deni alilodai kuikopesha Chadema, vifaa vyote ikiwemo magari, vipaza sauti na kadhalika vimebakia kuwa mali yake binafsi. Basi bila kumficha nilimueleza kuwa huko ni kukinyonya chama kwa kugeuza kitega uchumi cha watu binafsi. Kuhusu suala la kulipa madeni kupitia ruzuku ya serikali, nilimuomba Mheshimiwa Mbowe afuatilie kwa msajili wa vyama vya siasa ili tupate ufafanuzi kama kweli fedha za ruzuku ya serikali kwa vyama vya siasa inaweza kutumika kulipia madeni ya viongozi wa vyama hivyo yatokanayo na uchaguzi ili Chadema isiathirike kisheria. Aliendelea kuandika kwenye waraka wake marehemu Chacha Zakayo Wangwe kwamba niseme kweli hapa kwamba kwa vile wanachadema wengi walinichagua kuwa makamu mwenyekiti na hata mimi mwenyewe tulikuwa wagombea wa nafasi za ubunge, udiwani na kadhalika katika uchaguzi wa mwaka 2005, tungerejeshewa angalau chochote cha fidia gharama zetu, kwa maana kwamba kama chama kimeamua kurudisha gharama hizo kiwalipe wote badala ya kulipa madeni kwa wateule wachache. Jambo lingine ambalo marehemu Chacha Zakayo Wangwe anasema alitofautiana na mwenyekiti wake ni uteuzi wa wabunge wa viti maalum. Aliandika kwenye waraka wake ya kwamba mwaka 2008 hiyo, naamini ukweli wa swala hili hauna mjadala kwamba Mheshimiwa Mbowe na wafuasi wake walihushi orodha ya majina ya viti maalum baada ya kupeleka yaliyopendekezwa na kamati kuu sio siri. Naamini hata Mheshimiwa Mbowe anakubaliana nami kuwa swala hili si moja ya siri anazodai imevujisha. Yamesemwa mengi juu ya mtafaruku uliojitokeza kuhusu viti maalum hadi baadhi ya waasisi wa chama wakataka kujitoa na hivyo kumlazimisha mwenyekiti taifa yani Freeman Mbowe na katibu mkuu Dr. Wilbrod Slaa yani kipindi hicho kukiomba radhi chama kikao cha kamati kuu ya Chadema kwa kukiuka katiba, kanuni na maadili ya chama katika suala hili la kugushi viti maalum. Ni ukweli ulio wazi kuwa kitendo hicho cha upendeleo baina bado kinaiumiza taswira ya Chadema. Chama kinaonekana kuendekeza ujanja ujanja kiasi kwamba watu na binti zao, wakwe zao, shemeji zao, waume wenzao, wachumba wa shemeji zao, wake wenza na kwa kiwango kikubwa watu wa kabila moja ndio wamekuwa sura ya Chadema bungeni. Katika hili nilichoweza kumweleza Mheshimiwa Mbowe ni kuwa chaguzi mbalimbali tangu za mitaa, ubunge na urais zinakaribia. Ni vizuri tufanye bidii kusambaza nguvu zetu nchi nzima, tuwe na mtaji wa kura maeneo mengi ili kashfa kama hizi isijirudie. Hii ni kwa msingi kuwa chama kikijitanua kutakuwa hakuna sababu ya kuwaona watu wa eneo fulani kuwa ndio mhimili wa Chadema, na hivyo zikitokea fursa itakuwa rahisi chama kuwakilishwa na mtandao wake mpana badala ya koo au kabila fulani. Sasa kwa kuwa kuimarisha chama kitaifa maana yake ni matumizi ya fedha, nalo hili likawa nongwa, ingawa kwa mtazamo wa makao makuu kulipa madeni kwa wateule wachache si nongwa. Cha ajabu ni kwamba Mheshimiwa Mbowe hakukana kuwa hili la viti maalumu na hata upangaji wa ajira kwa ukabila unaleta athari mbaya kwa mustakabali wa Chadema. Marehemu Chacha Zakayo Wangwe kwenye waraka wake wa mwaka 2008 anasema katika maongezi yake naye yani kwa maana maongezi yake marehemu Chacha Wangwe na Freeman Mbowe, nilikuwa wazi nilipotahadharisha kuwa moja, Watanzania wakiendelea kuona kwamba Chadema inaendeshwa kwa misingi ya kikabila hawatajiunga na chama chetu na tutakosa wafuasi. Mbili, Watanzania wakiona kuwa sisi tumeweka mbele ukabila kuliko utaifa hawatatupa madaraka na kutawala kwa kuhofia yale yanayotokea nchi jirani kama Rwanda, Burundi, Kenya na kadhalika, ambako nafasi za raia wote zimehodhiwa na kabila moja na hatima yake watu wamechinjana kama kuku kwa kupinga hilo. Pia nilimwambia kwamba kwa jinsi sura ya uteuzi wa wakurugenzi na watendaji wengine wa makao makuu inavyoonekana sasa, tayari chama chetu kimebatizwa jina la chama cha Wachaga, na hii si kuwatendea haki raia wengine na makabila yao ambao wataonekana kama punguani kujihusisha na chama na ukabila. Yote haya ninayosema kuhusu ukabila, upendeleo na kadhalika sio dhana tu, kufuatia malalamiko mengi yaliyokuwa yakisikika nchi nzima kuhusu masuala haya.
Kamati kuu ya Chadema ilikwisha unda tume kutafuta ukweli wa mambo hayo. Tume hiyo ya watu watano iliongozwa na Mheshimiwa Mek Lugendo Mzirai ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema kwa kipindi hicho, lakini nayo imekwisha toa taarifa yake kwamba makao makuu ya Chadema yanatawaliwa na ubaguzi wa kikabila, kidini na kielimu. Utendaji wa kibabe ni miongoni mwa mambo mengine ambayo marehemu Chacha Zakayo Wangwe alieleza kwenye waraka wake kwamba hakukubaliana na Freeman Aikaeli Mbowe. Aliandika, Chadema ni chama kilicho njia panda mpaka sasa kutokana na utendaji wa kibabe wa Mheshimiwa Mbowe. Ninafahamu jinsi vyama vingine vya upinzani hapa nchini kama vile NCCR Mageuzi vilivyoporomoka haraka haraka mithili ya nyumba ya mabua. Chama NCCR Mageuzi kilifikia mahali pazuri tu hadi watu wakaanza kufikiria kuwa kingekuwa chama mbadala kwa CCM. Kwa bahati mbaya, uchu wa madaraka, ulafi wa ruzuku na tabia za kimangimeza kwa pamoja vilikiathiri hadi kupoteza umaarufu wake, na hata vyama vingine vya upinzani vina dalili hizo hizo, japo kwa kiwango vinatofautiana. Ila badala ya kujichunguza na kujua kasoro zetu, kila siku vyama vyetu vimekuwa vikidai kuwa ni chama tawala ndicho kinachoviroga, kama ambavyo Mheshimiwa Mbowe ameanza kuweweseka kupitia vyombo vya habari. Napenda kuthibitisha kuwa katika mgogoro unaopaliliwa sasa na Mheshimiwa Mbowe ndani ya Chadema kutokana na ufisadi, ufuska, ulevi wa madaraka na umangimeza, chanzo chake ni tabia yake ya kuendesha chama kibabe. Mathalani, kumzuia Martin Mng'ong'o, mkurugenzi aliyechaguliwa kwa kura, kutofanya kazi zake ndani ya chama, madai ya kupigana na watendaji wa chama ndani ya baa na vitendo vingine vya aina hiyo ni ushahidi tosha wa huluka hii. Hadi sasa Mheshimiwa Mbowe amefanikiwa kukizuia chama hiki kisifanye kazi ya siasa mkoa wa Dar es Salaam kwa miaka 4. Ninavyoongea hivi sasa, Chadema imekuwa ikikimbia vikao vya Democratic Union of Africa, yani DUA, muungano wa vyama vya upinzani uliofanikisha Chadema kujuana na Conservative Party ya Uingereza na Republican ya Marekani. Vyama dada hivi vyote vinalalamikia uongozi wa Chadema kwa kufuja fedha ya misaada na kuwasilisha kwao risiti za kugushi kama ilivyofanyiwa Conservative Party baada ya kutoa msaada wa shilingi milioni 78 kwa ajili ya ununuzi wa baiskeli na pikipiki ambazo hazikununuliwa. Katika mkutano wa kamati kuu ya Chadema huko Dodoma hivi majuzi tu, Mheshimiwa Mbowe kwa kauli yake aliwatisha wajumbe kuwa alikuwa amedhibiti uwezekano wowote wa wajumbe kujisikia huru kwa kutoa mawazo ambayo yangepingana na ajenda yake aliyotoa ghafla kikaoni kunisimamisha umakamu mwenyekiti. Huu ni waraka nikukumbushe wa Chacha Zakayo Wangwe aliyeutoa mwaka 2008 wakati huo vuguvugu la kutafuta viongozi lilikuwa limeshika kasi kwa kweli, na Chacha Zakayo Wangwe marehemu alikuwa ameshatangaza nia ya kutaka wenyekiti wa taifa. Aliendelea kuandika kwenye waraka huo kwamba Mheshimiwa Mbowe alikifahamisha kikao kuwa alitoa taarifa kwa IGP Said Mwema kipindi hiko kuwa kuna wahuni ambao walitaka kuuchafua mkutano wake, naye IGP akahakikisha kuwa mkutano ule unalindwa kwa kiwango cha kushtua kama ambavyo hata vyombo vya habari vimethibitisha. Hayo ni baadhi tu ya mambo yanayobainisha Mheshimiwa Mbowe ni kiongozi wa aina gani. Waraka wa marehemu Chacha Zakayo Wangwe ulihitimishwa kusema kwamba kama nilivyokwisha sema hapo awali, sijaacha na sintoacha ajenda yangu ya kufufua uhai wa Chadema, kwani ndiyo ahadi iliyofanikisha kuchaguliwa kwangu kuwa makamu mwenyekiti taifa. Nilipopata wadhifa huo, nilianza kuitekeleza ajenda hiyo kupitia mahojiano na mwenyekiti Mbowe kuhusu matumizi ya ruzuku, madeni ya uchaguzi, uteuzi wa wabunge wa viti maalum, nafasi za ajira makao makuu na kuhusu mwenendo wa chama mkoa wa Dar es Salaam. Nilijikuta katika mvutano mkubwa kila nilipogusa eneo lolote katika haya. Nikiri kuwa kwa kiwango kikubwa sikuwa na uwezo wa kubadili mambo hayo yaliyokuwa yakiratibiwa kwa ukaribu na Mheshimiwa Mbowe na wafuasi wake, kwani sikupewa ushirikiano wa aina yoyote na chama pale makao makuu. Ni vigumu kuamini, lakini ukweli kuwa sikuwa na ofisi makao makuu. Sikupewa vitendea kazi kama magari, vipaza sauti na au vyombo vya habari, na sikuwahi kupata taarifa yoyote ya kiutendaji toka makao makuu. Kwa kuzingatia yote hayo, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati wanachama wa Chadema mkoa wa Dar es Salaam ambao kwa pamoja tulisimama kidete kufufua uhai wa chama hapa jijini. Niseme tu ushirikiano wao wa hali na mali uliniwezesha kushughulikia masuala muhimu ya kitaifa na kimataifa. Rai yangu kwa wanachadema na wale wote wanaokitakia mema chama chetu na nchi yetu kwa ujumla ni kwamba kazi ya kupigania demokrasia ya kweli ndani na nje ya chama, kukiepusha chama na vitendo vya ukabila, migogoro, ubadhirifu, umangimeza, ufisadi na ubaguzi wa aina yoyote bado inaendelea, na nawaombeni mniunge mkono kwa hali na mali katika vita hii. Alimaliza kwa kusema kwamba naamini tutashinda. Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Ni mwisho wa kunukuu waraka huu ambao uliandikwa mwaka 2008 na marehemu Chacha Zakayo Wangwe. Na nikukumbushe tu ya kwamba huu ni waraka ambao kama nimekueleza hapo awali nimejaribu kupitisha ili uweze kuona mambo yalivyokuwa mwaka 2008 wakati zengwe la marehemu Chacha Zakayo Wangwe lilipokuwa na kiza kilichotanda mpaka leo ambacho kinatengeneza maswali. Marehemu huyo alifariki mnamo Julai 27 mwaka 2008, lakini kumbuka alikuwa amezaliwa Julai 15 mwaka 1956, lakini pia alikuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara.